Kama nilivyokuambia niko na pamoja na watu waliofika katika hii event, niko na kaka Believe Shuma. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina, amina. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Za uzima.
Wewe ni mrefu kwanza kuliko mimi.
Kabisa kabisa.
Ya, nashukuru Mungu kwa kunipa ufupi. Naam, na nimekuta hapa tuzungumze mawili matatu kulingana na tukio lililopo hapa linaloendelea ndani ya hapo ukumbini kwa Madam Lucy Mbuya kufanya vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Yeah.
Wewe unalizungumziaje?
Ni jambo jema kwa sababu cha kwanza waimbaji ni wengi sana kwenye mziki huu wa Injili na wako wengi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo tunampongeza na tunamtakia pia maisha mema katika utumishi wake. Nadhani hilo tu.
Wewe ulikutana naye wapi Madam Lucy kwa mara ya kwanza?
Okay. Lucy Mbuya nimekutana naye katika huduma, ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri na tumekutana katika kanisa moja mahali. Basi unajua unapokutana na mtu kwenye huduma mara kwa mara inakuwa imekaa vyema na mnatengeneza uhusiano mzuri kwa sababu sisi wote ni mwili mmoja katika kazi ya Kristo. Yeah.
Amen. Na ni jambo gani ambalo la baraka sasa unamtupia Madam Lucy Mbuya kulingana na vile huduma yake inavyoenda?
Kiukweli anafanya kazi nzuri lakini azidi kupambana kwa sababu waimbaji ni wengi sana hapa Tanzania.